Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki.
Ni bodaboda, ni kolo kweli kweli, lakini anatamani, ana njaa.
Njoo hapa tuweze kuzungumza michezo na burudani, kwani ndiko sehemu pekee ambako tunapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani.
Ana njaa kweli kweli, anaonekana hata pikipiki inapotezwa kwenye upepo.
Mimi niko hapa Chamanzi Shule, mahali ambako limefunguliwa tawi na klabu ya soka Young Africans, lakini pia vile vile wameelekea kwenye kufungua matawi mengine ambayo yapo kwenye kanda hii ya Chamanzi Shule.
MC, kuna wanachama wa Yanga wanapenda sana kukaa chini ya mti ng'ambo ya pili.
Niko na mzee wangu shabiki na ni mwanachama pia vile vile wa klabu ya soka Young Africans. Tunazungumza mawili matatu.
Kule ng'ambo ya pili wapo wengi.
Mzee wangu, uko poa lakini?
Niko poa kabisa kaka.
Uzima wa afya?
Nimewaambia waje,
Sana sana.
Wa afya.
Yaani sana sana.
Una furaha gani kiasi gani haswa kuiona Young Africans timu yako imehudhuria mapema hii leo kwa ajili ya ufunguzi wa
Wamekuja lakini wengi hawajachukua kadi, lakini kwenye kula wapo.
ndo mwanzo wa kadi huo.
tawi?
Kwanza kabisa furaha yangu kubwa nawaza kumpiga kichwa tu Kolo.
Wakishashiba watajua kuchukua kadi tu. Hatuwasimangi, tunasema waje kwenye furaha.
Nawaza kumpiga kichwa Kolo kesho kutwa. Ndio furaha yangu itazidi kiasi manake. Itazidi kiasi.
Kwa hiyo leo hujafurahi zaidi ya hivi?
Nimefurahi, yani leo nimefurahi, lakini kesho kutwa nafikiri nitazimia kabisa.
Tafadhalini jamani, ambao tunachukua chakula, sahani
Nitazimia kabisa. Maana na usongo na Kolo nataka iwe mara 6, sio mara 5 tena, iwe mara 6.
tusitoke nazo nje, wala chupa.
Kipigo cha Kolo kiendelee, wala kisisimame.
Sahani na chupa tafadhali ziendelee kutawala humu humu ndani,
Kipiga?
Kitaendelea miaka 10.
maana hivyo vitu ni miliki ya
Kisisimame.
Bwana, mmefurahia kiasi gani uongozi wa Young Africans umeweza kufika hapa na kujiona na nyinyi pia ni miongoni mwa familia ya Young Africans?
watu, wametusaidia, kwa inabidi na sisi pia tuvilinde. Namuona hapa amekunja 40.
Huyu injinia Mungu aendelee kumweka.
MC,
Injinia Mungu aendelee kumweka kwa sababu vitu anavyofanya, anavyofanya Yanga, hakuna kiongozi yote anaweza kufanya.
tunaomba tupate mziki kidogo angalau chakula kiweze kushuka kwa utaratibu.
Hakuna kiongozi yoyote anaweza kufanya.
Japokuwa dakika moja kwanza, kuna
Mzee wangu.
Serious kabisa.
mahojiano hapo, wakimaliza tutaruhusu muziki.
Unajua zamani Yanga ilikuwa inaongozwa na wazee. Sasa hizi inaongozwa na vijana wenye muono. Hilo jina injinia mimi nafikiri ni sahihi kabisa kuitwa injinia.
Jina ni sahihi kabisa kuitwa engineer.
Ni sahihi kabisa 100%, 100% kabisa kabisa.
Nyinyi mnamuonaje Engineer Hersi, mnamfananisha na kiongozi gani hivi?
Mimi natamani angekuwa rais wa kudumu kabisa, kama rais wa China vile.
Kama inawezekana Young Africans ibadilishe katiba.
Kama inawezekana. Awe rais wa kudumu kwa sababu anachofanyia sisi kwetu ni neema, ni furaha tupu kila siku. Kwanza sisi Kolo akifungwa sisi kwetu ni raha.
Kolo?
Akifungwa Kolo Simba, si akifungwa kwetu raha.
Kolo nani sasa?
Tuna enjoy sana sana.
Kwa hiyo nyinyi mnaona raha Kolo mtaniona akiwa anateseka.
Sana akiteseka sana sana tu.
Mmeiona tamasha lake?
Tamasha lake hawezi kufanisha na kwetu. Tamasha lake kwanza licha hiyo. Angalia tamasha lake, wao wameshinda goli 2, wanafurahia. Sisi tumefunga goli 1, sisi tunafuraha zaidi kuliko wao unajua. Si goli 1 tunafuraha zaidi kuliko wao.
Tuiweke sawa. Wao wameshinda goli 2 na mpira mwingi.
Wanalalamika. Sisi wanaona timu sio nzuri.
Wanalalamika nini sasa?
Na ni kweli timu sio nzuri.
Usajili uliofanywa unasema timu sio nzuri.
Sasa timu ile
Wewe mzee kwanza tema mate kwanza chini.
niambie mchezaji gani ambao unamwona bora hapa? Unaweza kumfananisha na Yanga na mchezaji wa Yanga nani?
Yule Nabi Kamara nikimpeleka kwa wananchi anakosa namba?
Nicheke mimi. Hawezi kupata namba hata moja. Hata reserve sio kama anaweza kuweko.
Yule Nabi Kamara
Hawezi kuweko hata reserve. Kwa sababu angalia mechi ya juzi, wachezaji wangapi wako nje? Mzize yuko nje, Pacome yuko nje, wangapi wako nje niambie?
wapo wengi.
Hawajacheza. Sasa utalinganisha nani?
Kwani wao wamecheza?
Ndio na nani yuko nje wao?
Musa, kuna mwamba anaitwa Alassane Kante. Hajacheza kabisa.
Utamfananisha na nani yule kwenye?
Na mmefichiwa ile mali.
Utamfananisha na timu na nani kwenye timu yetu? Hiyo tarehe 16 wewe kama utakuwepo utaona kwamba nini kinatokea. Na uhakika mimi tarehe 16 Simba wasipotoa timu kipindi cha pili sidhani. Timu ya kipindi cha pili Simba hawarudi uwanjani.
Emu mimi naitwa Dadavue, naitwa iweke sawa. Mara pap kwenye dabi tarehe 16 Simba bingwa.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani hiyo ndoto. Ndoto ya Linacha tena.
Simba hii.
Nasema ndoto ya Linacha.
Miongoni mwa kauli alizozungumza kocha Fadlu Davids akasema kwamba ana uhakika na timu yake. Lakini akaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba wamedhamiria kwenda kurudisha heshima iliyokuwa imepotea kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Wewe uione kocha Fadlu kwenda kurudisha matumaini kwa mashabiki wa Yanga, kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nafikiri turudi upande wa pili. Engineer amekwambiaje? Amesema tarehe 10 leo tunacheza kwa Star. Lakini tarehe 16 tuna nini? Au hujasikia? Sasa lipi neno gumu hapo kati ya engineer na Fadlu?
Fadlu ni kocha, rais wa Yanga.
Engineer nani? Sasa kocha nafikiri angesema nini?
Huu ni mtihani. Yaani Yanga imejipanga.
Watoto wote tafadhali tuje hapa
Yanga kwanza hajasajili watu wengi.
tuweke mstari.
Tumemtoa mtu mmoja tu Aucho. Katika Aucho kumtoa tumeingiza, tumemwekea watu hawa watatu wa kukaba nafasi yake.
Watoto wote tuweke mstari hapa. Watoto wenzangu tuweke mstari hapa.
Wachezaji wengi wamo wale wa zamani.
MC, watoto kama mimi waje huku kwenye buffet
Sisi tuko muda mrefu. Simba timu wanaitengeneza, waende kuitengeneza. Waende kuitengeneza.
Simba
huku kwenye upande wa
Wanatengeneza timu, waende kuitengeneza.
wewe unaiona Simba sio kama wanachuza maboya.
Kiongozi na wewe mtoto.
na mimi pia na mama
Wachezaji waliotoka karibu 9 wamebaki wangapi?
Wewe uioni Simba kama wanachuza maboya?
Ni kweli. Lakini wakati wanaenda kwenye hiyo buffet, sehemu yao ya kupata kinywaji ni hapo ambapo kwenye hilo shina hapo tawi hapo, hizo juice.
Sio kweli, timu mbovu tu. Kwanza Fadlu sio kocha. Fadlu sio kocha. Sio kwa nini wanamng'ang'ania kweli? Fadlu sio kocha kabisa.
Aliyewafikisha watu hatua ya finali.
niliposimama mimi
Hakuwafikisha ni bahati tu, wamecheza timu mbovu.
Juice zenu watoto ni zile pale.
Wamecheza timu mbovu.
Kwa kule mtachukua chakula, juice pale.
Wewe ngoja tarehe 16 kama utakuwepo utashuhudia. Tarehe 16 ndio utajua kwamba ligi ikoje.
Wewe unaiona Young Africans ya namna gani kwa siku
Sisi hatuna choyo.
hapa kwenye bendera ya Yanga
ulivyoiona kwenye kilele cha siku ya Wananchi Day?
Yanga Afrika saa hizi.
ndio watapatia chakula chao, watapatia kinywaji chao.
Yanga Afrika saa hizi wanakokwenda wanataka kucheza klabu bingwa.
Na naomba kwenye buffet iliyotumika na upande wa viongozi wa wanachama wa Yanga wa tawi,
Wanakokwenda mwaka huu wanataka kucheza, wanacheza klabu bingwa na watakapofikia finali wanafika.
Sasa mbona hapo ndo mnaniacha na maswali?
naomba wale wengine wasiingie kula, ili tuwape tu upendo wa watoto.
Engineer Hersi anasema anataka kufika makundi. Nyie mnasema mnataka kufika finali.
Timu ya mwaka huu sio sawa.
Watoto wote hawa ni Yanga.
Tulielewe lipi hapo?
Timu ya mwaka huu sio sana mwaka jana.
Ukiuliza wewe ni nani, anasema mimi ni Yanga.
Mwaka jana tumeiona timu ya mwaka huu imezidi mno kwa sababu haijapanguka. Timu ya mwaka huu haijapanguka.
Watoto wasichukue soda za chupa, tunawapenda, lakini tunaomba vinywaji vyao.
Kwa tuna uhakika. Engineer yeye anasema kwa sababu yeye ndio kasimamia kusajili. Lakini sisi watu wa nje tunaiona timu ni nzuri zaidi kuliko mwaka jana.
Tunajua hawawezi wakamaliza soda kwa sababu watakuwa ubwabwa mwingi.
Bwana, siku ya kwenye kilele cha siku ya wananchi, mchezaji gani haswa amekukosha mzee wangu?
MC, kwa lisahani la mtoto lile tumeandalia vinywaji vyao ili waende navyo nyumbani.
Mimi bwana. Yani bila kuficha.
Sawa sawa.
Bila
Na wala bila kupepesa macho.
Kwa hiyo waje hapa kwenye bendera ya Yanga waje wachukue vinywaji vyao
kupepesa macho. Mchezaji wote aliyefunga goli.
Sawa sawa.
ili wasikimbie.
Aliyefunga goli.
Celestine Ecua.
Yani ule sijui bwana, Mungu amwafura.
Tunawapenda watoto, tunataka wakalale vizuri
Ni kweli kabisa.
Mungu amsaidie. Yani ule sisi, yani ule akaa kushoto nani akaa kulia, Pacome akaa kushoto, pana balaa. Pana balaa kabisa.
Unaweza kupita kwa ukuta ule
na vipo vya kutosha, wasiwe na
Ukuta gani
ule wa
wasiwasi.
Simba na beki gani kaka?
Kiongozi, nilichogundua hawa
yule Rushine Derak.
Simba ina beki.
watoto ni kweli ni Yanga.
Rushine yule mali yule mzee wangu.
Bado wanamtupia maneno yule kola.
Nasemaje? Simba ina beki. Haina beki kabisa, mimi nakwambia. Serious. Simba ina beki. Na tarehe 16 leo, si kesho tarehe 15, kesho kutwa tarehe 16
Walimzomea.
Bwana.
Mimi sikuona.
utaniambia.
Wanamzomea hapa Aviola.
Nikwambia labda mimi kitu kimoja. Simba kimfunga Yanga, wewe njoo hapo chukue milioni nzima, njoo chukue kwangu.
Aviola. Walimpa Aviola. Yaani Aviola baada ya kula
Unasema
Simba kimfunga Yanga tarehe 16, njoo chukue milioni nzima.
keki. Jamani Aviola.
ikimfunga Yanga kwa namna gani?
Ikimfunga Yanga kesho tarehe 16 kwa aina yoyote ile goli.
Au waimbe kidogo.
Hata penalti.
Yaani goli lolote, vyovyote ikimfunga, yaani mradi ushindi.
Jamani Aviola haipo.
Akifunga Simba tu achukua ubingwa.
We achukue ushindi, njoo chukue milioni.
Milioni unanipa mzee.
Milioni mimi naitwa kiongozi, ndio jina langu. Njoo chukue.
Simba hii unaniahidi milioni.
Hii, njoo chukue milioni.
Hii Simba unaniahidi milioni.
Nimekwambia mimi Simba ikimfunga tarehe 16 Yanga, njoo chukue milioni kwangu nakupa.
Simba ya kocha Fadlu. Ndio mimi nakuuliza, Simba ya kocha Fadlu mzee?
Ndio hii.
Simba ya Nabi Kamara.
Unajua si kocha wetu haongei, unajua? Haongei, yuko kimya tu. Watu wanamuona kama mjinga mjinga.
Ila mimi nikuwekee mtego hapo. Unazungumza milioni unaotaka kuniahidi.
Ndio. Nimekuahidi sio nataka.
Ila unaniahidi.
Nimekuahidi sio nataka.
Ila na mimi nataka nikuhakikishie hili.
Ndio.
Miongoni mwa falsafa ya kocha Rasmussen wa klabu ya soka Young Africans, hajawahi kushinda dabi hata moja.
Huko alikokuwa.
Wewe uogopi?
Sisi tumecheza naye mechi mbili tu. Amejashinda zote.
Wewe uogopi kwa hili?
Sema tumecheza mechi mbili.
Hela yako uioni kama inateketea?
Basi iache teketee. Mimi ninavyomuamini iache teketee, lakini na uhakika naye sana. Tumeshinda, tumecheza mechi mbili na tumeshinda zote.